Haleluya! Zaburi ya 150. Daudi anasema haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadri ya wingi wa ukuu wake. Kumsifu Bwana ni haki yake, kumwabudu na kumchezea ni haki yake. Ni wajibu wa waumini wote kufanya mambo hayo kwa ajili ya Mungu. Nampa Bwana haki yake,
Naye anipe haki yangu,
nampa Bwana haki yake,
naye anipe haki yangu,
nampa Bwana haki yake,
naye anipe haki yangu,
nampa Bwana haki yake.
naye anipe haki yangu.
Wakati ambapo siku moja Ana alikuwa katika madhabahu ya Shilo, Mungu akakuja kutembea katika hekalu, akaona watu wote wamelala, maana walikuwa wamepata haki yao, lakini akapata Ana pata na hajalala, maana hajapata haki yake. Ana naye akamuuliza Mungu, sasa mimi sijapata haki yangu. Mungu akamwambia, mimi niko na haki yako, lakini sitaki mtoto wa sifa zako, nataka nabii. Ana akasema, kama ni hivyo nipe nami nitakupa. Oh, Ana akakubali. Alipokubali akapewa Samueli. Naye Ana alipopewa Samueli akaweza kumtukuza Mungu. Katika kila mtu akuje na staili yake, kila mtu acheze na staili yake ile ulipewa na Mungu. Haya, twende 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 twende, kumusifu, kumusifu, hey.
Kumsifu ni haki yake,
Kumusifu, kumusifu, hey.
kumsifu ni haki yake,
Kumwabudu, kumwabudu, hey.
kumwabudu ni haki yake,
Kumwabudu, kumwabudu, hey.
kumwabudu ni haki yake.
Malaika wanafanya maandamano, wamebeba matawi juu, maana watumishi wa Mungu, wachungaji, manabii, walimu wa neno, waimbaji na waombezi hawampi Mungu haki yake. Wakati ambapo hatumpi Mungu haki yake, malaika wanafanya maandamano. Wakati wanafanya maandamano, hatuwezi kuwa na amani katika maisha yetu. Katika shughuli zetu zote hatuwezi kufanikiwa, maana nchi ya kiroho imeweza kuandamana. Mupe Mungu, mupe Mungu,
Mpe Mungu haki yake,
Mupe Mungu haki yake,
naye akupe haki yako.
Mupe Mungu, mupe Mungu,
Mpe Mungu haki yake,
Mupe Mungu haki yake.
naye akupe haki yako.
Waimbaji, waimbaji we,
Mpe Mungu haki yake,
mupe Mungu haki yake.
naye awape haki yenu.
Wachungaji, wachungaji,
Mpe Mungu haki yake,
mupe Mungu haki yake.
naye awape haki yenu.
Siku moja Gideoni alipokuwa amevamiwa na maadui wake wa Midiani na wa Amaleki, aliweza kununua tarumbeta 300. Alipopika tarumbeta 300 mara moja, wakimsifu Mungu na kumshangilia, oh, Mungu alishuka akasababisha maadui wakaangamizana wenyewe, wala Gideoni hakuweza kuhusika kupigana. Wakati tunamchezea Mungu na kumrukia na kumsifu na kumshangilia, Mungu anasababisha maadui wetu wanarudiana wenyewe, nasi tunakuwa na usalama, naye anatupa haki yetu. Oh. Afya njema, afya njema,
Afya njema ni haki yetu,
Amani, amani,
amani ni haki yetu,
Umoja, umoja,
umoja ni haki yetu,
Upendo, upendo,
upendo ni haki yetu.
Amani ni haki yetu, upendo ni haki yetu, kuwa na umoja ni haki yetu, kuwa na afya njema ni haki yetu. Bora tumpe Mungu haki yake. Kuwa na magari makubwa ni haki yetu, kuwa na mashamba na fanaka ni haki yetu, kuwa na manyumba mazuri ni haki yetu. Murati tukampe Bwana haki yake. Hata wachungaji jifunze kumsifu Bwana, kumchezea. Maaskofu, oh, Shia wote maarchbishop. Maandiko yanasema katika Zaburi ya 95 ya kwamba mbinguni tutamsifu Bwana na kumshangilia, huko hakuna kuhubiri. Kwa hivyo hata na wewe weka ungwana chini ukajifunze, fanya mazoezi, maana mbinguni hautahubiri. Manabii mbinguni hakuna unabii, huko ni kumsifu Bwana. Kwa hivyo manabii na walimu, weka ungwana chini, nasi tukaanze kumsifu Bwana, kumchezea, maana ndiyo kazi tutafanya mbinguni milele na milele. Haleluya! Nampa Bwana haki yake,
Naye anipe haki yangu,
nampa Bwana haki yake,
naye anipe haki yangu,
nampa Bwana haki yake,
naye anipe haki yangu,
nampa Bwana haki yake.
Naye anipe haki yangu, naye anipe haki yangu, naye anipe haki yangu.
Twende chini, twende chini, twende juu, twende juu. Kumchezea Bwana ni haki yake. Hata Daudi alikuwa mfalme, naye alicheza ovyo ovyo na Bwana akampa haki yake. Wewe wacha kuringa Bwana, hii suti yako ya bei rahisi. Kama Daudi alikuwa ni mfalme, suti yake ilikuwa ya bei ngapi? Lakini akacheza mpaka inararuka. Yako hii ya bei rahisi Bwana, wacha ungwana. Shuka, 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 panda, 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 panda. Nampa Bwana haki yake,
Naye anipe haki yangu,